Wanasema mtoto umleavyo ndo hivyo hivyo anavyokuwa. Yaani malezi ambayo utampa akiwa mdogo basi atakuwa nayo hayo hayo mpaka atakavyokuwa mtu mzima, na kwa maana nyingine basi atayaenzi yale mafundisho ambayo umempa ama misingi ambayo umemtengeneza akiwa mtoto.
Kabisa. Hakika.
Sasa Zamaradi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka video fupi ambayo inamuonesha mtoto wake akiwa anazungumza anataka kuwa nani baadaye. Na unafahamu mtoto huyu amezaa na marehemu Ruge Mutahaba, miongoni mwa magenius ambao tulibarikiwa kuwa nao, lakini kwa bahati mbaya Ruge hatuko naye tena. Sasa kitu ambacho pengine kimevuta hisia ya watu wengi na kufanya basi video hii itazamwe sana, lakini vile vile kuwa na maoni mengi zaidi positive, ni kutokana na kile ambacho mtoto wa Zamaradi alikuwa kikizungumza. Esco, mtoto wa Zamaradi anasema anataka kuwa leader, kuwa kiongozi.
Okay. Yeah.
Na tunafahamu baba yake Ruge alikuwa ni kama kiongozi kwa mengi aliyofanya, na wenyewe vile vile Clouds wakati wa msiba walikuwa na slogan ya kusema jasiri muongoza njia,
Yeah. Muongoza njia.
kwa maana ya kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye anaongoza njia and then watu wengine wanafuata nyuma wanapita.
Yeah.
Nimefurahi sana kuona like mtoto naye vile vile anataka kufuata nyayo za baba yake. Hiyo ulipokeaje na ulitazamaje kwanza?
Kwanza ni kitu kizuri sana, lakini pia nadhani nilishakwambia Chris, umeona kipindi marehemu Ruge amefariki, nilikwambia kati ya watoto wake wale, umeona mmojawapo lazima atakuwa kama baba yake. Yaani wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Na ukiangalia mama yake yani Zamaradi yuko smart kichwani, lakini pia baba yake umeona Ruge yuko smart kichwani. Kwa hiyo sidhani kama itashindikana kwa mtoto huyu kufuata au kurithi nyayo za baba yake. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu kizuri, lakini pia hii inahamasisha pengine basi Ruge ameondoka lakini ametuachia sasa.
Legacy.
Umeona? Yeah, tunaona watoto kama hao watakuja, watakuwa wakubwa, itabaki historia kwamba baba yako alikuwepo, alifanya hivi, lakini pia mtoto wake amemwacha anafanya kama baba yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Nafikiri vile vile ni miongoni mwa watoto ambao ni smart sana, kwa sababu msikilize hata anavyoongea. Tutakuwekea video mbele, mtazamaji wa SNS utaweza kumsikia vizuri akiwa anaongea. Unaona kabisa ana confidence, anachokijibu unaona kabisa anakielewa, anajua anachokijibu, umeona?
Anajiamini na anafahamu anaongea nini.
So unaweza ukaimagine hii confidence kaipata wapi ukiangalia umri wake ni mdogo. So wanasema kuna vitu vingine ni kama talanta unapewa ama kipaji, umeelewa, sio vya kufundishwa wala nini, ni vitu ambavyo tayari Mwenyezi Mungu anakubariki ukiwa tu mdogo au unarithi, umeona.
Yeah. Au unarithi kwa mzazi. Yeah.
So yawezekana mtoto huyu amerithi kipaji hiki kutoka baba yake, lakini tunafahamu mama yake vile vile sio kinyonge, ni mtu ambaye yuko smart, lakini baba yake vile vile ametengeneza historia kubwa.
Yuko smart kichwani, kwa hiyo
Tunafahamu amefanya mengi makubwa kwenye industry, mengi ambayo amebaki kukumbukwa na watu wengi wamekuwa wakimzungumzia kwa yale yote mema ambayo amekuwa akiyafanya. Na siku zote wanasema mtu anapofanya jambo kubwa, anavyothubutu kufanya kitu, tayari anafungua milango kwa watu wengine vile vile, kwa sababu babake aliweza kufanya vitu pengine ambavyo watu wengine hawakufikiria kuvifanya, lakini yeye akathubutu kuvifanya.
Yes. Kwa wengine, yeah. Kuvifanya.
Na ndio sifa ya kiongozi.
Yani ni kweli.
Kiongozi lazima uongoze njia, umeona. So na mtoto naye anataka kurithi mikoba ya babake,
Na atakuwa kwa sababu tayari tunaona mazingira ambayo hata mama yake anamtengenezea.
au sio?
Umeona? The way wewe umeanza kusema kwamba mtoto umleavyo ndivyo anavyokuwa.
Ndivyo atakavyokuwa.
Kwa hiyo tunaona kabisa kuanzia udogo wake mama yake jinsi ambavyo anamlea, na hakika pia hata baba yake kipindi yupo hai alimlea katika mazingira hayo hayo ambayo sasa hivi anaishi.
Okay. Lakini Zamaradi aliweza kuandika caption kupitia kwenye hii post, akasema kwamba kila siku tunabadilisha tunavyotaka kuwa, kutoka kutaka kuwa doctor mara architect, and now that we are 7 years, ananiambia anataka kuwa leader. Basi sawa, all the best baby kwenye chochote unachotaka kuwa, inshallah, na Mwenyezi Mungu akukuze ukawe the best popote utakapogusa mwanangu, I love you. So Zamaradi vile vile ameweka caption ambayo ya kumtakia mema mwanae, takia kila la heri kwa vile anavyotaka kuwa, basi na ikawe inshallah, au sio?
Yeah. Yeah.
I want to be a leader.
You want to be a leader. Why a leader?
Yes, because leaders encourage people to stop being bad, and leaders inspire people so people could learn and understand things.
You think you can fit to be a leader?
Yes,
Why?
because To be one.
You just want to be one.
Yes.
You think you are smart enough to be a leader?
Yes.
Are you smart? Why do you think you're smart?
My mom told me, my dad told me.
Just because they tell you. Nothing else?
Yeah.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.